Hali gani mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mahojiano mafupi na afisa habari wa timu ya Azam FC Thabiti Zakaria, akijulikana kwa jina la kibiashara Zaka za Kazi. Mimi napenda kuliita hilo jina la kibiashara, si ndio?
Uko sahihi.
Zaka, kuelekea mchezo wenu dhidi ya Biashara United, nyinyi kama Azam FC mmejipanga vipi kuelekea mchezo huo?
Ya, na tunazidi kujipanga, hatujajipanga sawasawa, lakini bado tunaendelea kujipanga kwa sababu ni mchezo muhimu sana, tunahitaji sana kupata hizi alama, tuendelee kusogea sogea juu kidogo na kuendelea kuthibitisha kwamba tuko kwenye njia sahihi. Tulianza kujiandaa tangu tukiwa Dar es Salaam baada ya mchezo wetu wa mwisho ambao tulicheza kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Baga Friends.
Baga.
Baada ya pale tukafanya mazoezi siku kadhaa pale nyumbani na tukasafiri. Tuko Mwanza tulicheza mechi ya kirafiki, lakini tumefanya tena mazoezi pia jana. Kwa sasa tunaenda vizuri.
Kuna taarifa ambazo ulizitoa wewe kupitia magrupu ya WhatsApp kwamba mchezo wenu kati ya Azam na Biashara umehamishwa kutoka Musoma kuja kuchezwa hapa jijini Mwanza. Ukiwa kama afisa habari, mwanzo mlitangulia kusema kwamba kuna watu mliwatuma kwa ajili ya kwenda kuangalia uwanja ulivyo kama unaweza kufaa kuchezwa kwa mchezo. Imekuwa ni tabia yenu Azam FC kufanya hivyo kwenye michezo yote?
Ya, kuna kitu kinaitwa scouting. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa scouting. Scouting ina maana mbili. Kuna scouting kwa ajili ya kutafuta wachezaji, lakini kuna scouting kwa ajili ya kumpeleleza mpinzani na mazingira yake huko anakoenda. Kwa hiyo lazima uende ukajue wapinzani wako wanachezaje, unategemea nini hasa, timu yao imejenga namna gani, lakini mazingira ya kucheza hapo mnakocheza pako vipi, uwanja wenyewe, hali ya uwanja, hoteli gani mtafikia na vitu kama hivyo. Kila kitu lazima mkatengeneza mazingira sawa sawa. Kwa hiyo huwa tunatuma mtu wetu wa ufundi kwenda kufanya upelelezi wa timu, na sio siri, kwa hiyo si kwamba nafichua siri, lakini tunapokaribia kucheza na timu nyingine yoyote, tuna mtu tunamtuma anaifuatilia timu katika mechi kama 3-4 kabla. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tucheza na Biashara. Kwa hiyo katika mechi kama 3-4 zilizopita tayari kuna mtu alikuwa anatembea nao, anaangalia, anachukua notes. Timu kwenye mechi kwenye TV inaonyeshwa mechi zao, lakini bado tunataka tukaone mtu aone uwanjani. Kwa hiyo tumefanya hivyo na tukatuma mtu mwingine kwenda kuangalia uwanja na mazingira yote ya kule, akatuletea ripoti. Katika ripoti yake ndio akasema bwana, uwanja ule pira hii haiwezi kupigwa pale. Uwanja umeshaharibika na kwa hili pira tunapiga sasa hivi pale itakuwa sio mazingira mazuri. Kwa hiyo tukapaza sauti kuanzia hapo hapo na alhamdulillah wametusikiza watu wa mamlaka, hatimaye mchezo umehamishwa.
Mchezo rasmi utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Nyie kama Azam FC mmeanza kutumia uwanja wa CCM Kirumba? Maana mwanzo wa mazoezi mlikuwa mnafanyia uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya wachezaji kupata ule ukaribu na uwanja ule.
Hapana, hatujafanya kabisa mazoezi hapo, na tangu tumekuja tunafanya mazoezi siku moja tu. Jana tulifanyia chuo cha DIT kule Pasiansi kule, na leo tutafanya Butimba, chuo cha walimu. Kwa hiyo hatujagusa kabisa CCM Kirumba kwa sababu kwa kanuni za ligi hauruhusiwi kufanyia mazoezi kwenye uwanja wa mechi unless otherwise siku moja kabla ya mchezo ndio mnaruhusiwa kufanya mazoezi pale kidogo, lakini mazoezi mengine yote mtafanya mnakojua nyinyi, na sisi ni watiifu kwenye kanuni na sheria za mamlaka. Hatujagusa kabisa pale CCM Kirumba. Ratiba yetu ndio iko hivyo. Jana tulifanya kule na tunataka tufanye mazoezi, tunaangalia mazingira kama itawezekana tukafanya mazoezi shule ya Musabe. Tulikwenda tulifanya ziara pale jana, tulifurahishwa sana mazingira ya pale na hata uwanja wao mzuri, na hata wanafunzi wengi walitaka kuona wachezaji. Kwa hiyo tunaangalia ratiba ikiruhusu tukafanyia mazoezi pale, sio siku moja pia, alafu tukutane uwanjani.
Mara ya mwisho Azam FC kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba, kitu gani mnakikumbuka na ilikuwa ni lini?
Ilikuwa msimu wa 2019-20. 2019-20, yes. Kwa 9-20 tulishinda na Mbao, tulishinda bao moja, goli ambalo lilifungwa na Yakub Mohamed. Na mimi tangu wakati huo nililalamika sana kwa nini ile goli ilikupata tuzo ya goli bora angalau hata kuingia kwenye fainali, kwa sababu lilifungwa kwa technique kubwa sana. Yule ni mlinzi wa kati, alichukua mpira akaua vizuri, alafu akakeve kwa mguu wa kushoto, mguu ambao ni sio regular kwake, Na ilikuwa bao moja zuri sana. Tanzania huwa hatuangalii vitu hivyo kwenye kuchagua bao bora, huwa hatuangalii hizo technique kwenye upigaji. Wakati mwingine hata goli zuri la move haliangaliwi, watu wanaangalia tu finishing pale tulikuwaje, lakini kiukweli ilikuwa goli zuri sana. Na kusema nakumbuka nini, nakumbuka lile goli lilikuwa goli moja zuri sana.
Kuna programu ambayo mmeanzisha ya kuzunguka na kuuza jezi. Tumeona mara nyingi hapa jijini Mwanza tangu mmefika mmekuwa mkizunguka sehemu nyingi. Labda ni kwa kiasi gani mmeweza kufanikiwa tangu mlipoanza hiyo program ya uuzaji wa jezi, kwa sababu timu pia inapata mapato kupitia uuzaji wa jezi, na mmeuza jezi kwa pungufu la bei kutoka 20,000 kama sikosei mpaka kwenye shilingi 14,000.
Ya kitu kikubwa ambacho tumefanikiwa ni kuwa karibu na mashabiki wetu. Sisi hatuuzi jezi kwa ajili ya biashara peke yake. Hatuuzi jezi kwa ajili ya kujipatia tu fedha peke yake, hapana. Tunauza jezi kwenye kutufanya tuwe karibu na mashabiki wetu. Yaani shabiki anapovaa jezi ya Azam FC ajihisi yeye ni sehemu ya Azam FC. Kwa hiyo tumetengeneza punguzo la bei kuendelea kuwa karibu nao, na mapokeo ni mazuri. Hicho ni kitu kikubwa sana kwetu sisi. Sawa, tunaweza kupata pesa, lakini kwa hii shilingi 14,000 haupati chochote. Yaani hakuna chochote ambacho tunapata. Yaani kama utasema utafanya calculation ni kama ungeweza kuita hasara. Lakini sisi hatuhesabii kama hasara. Sisi ule ukaribu na mashabiki wetu ni mkubwa zaidi kuliko ile pesa ambayo tungeipata wakati huo. Kwa sababu tuna project ya muda mrefu na tunataka tuwe loyal kwa mashabiki wetu, na inapotokea chance yoyote ya kuwa karibu nao tutaichukua hiyo chance ili tuwe karibu nao, kwa sababu wao ndio wanafanya sisi tuwepo.
Yes, nilikuwa na afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria, Zaka za Kazi kwa jina la kibiashara akijulikana hivyo, na tulikuwa tukizungumza machache kuelekea mchezo wao dhidi ya Biashara United, mchezo utakaochezwa hapa jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba tarehe 22. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Azam FC uko hapa jijini Mwanza, endelea kujipanga mpaka kufika tarehe 22 uweze kupata hata pesa kidogo ya kiingilio kwa ajili ya kwenda kuwaona wachezaji wa Azam FC pamoja na wachezaji wa Biashara United. Wa Azam FC wako wengi sana, wako wengi mnaotamani kumuona Prince Dube, wako wengi mnaotamani kumuona Paul Katema, wanaweza kumuona Maestro, tunamuita siku hizi Maestro.
Nani?
Nani huyu kutoka Kenya, Kenneth Muguno.
Muguna, Kenneth Muguna, Tape Sevens, Cheat Code ya Ibrahim Ajib Migomba, Kadabra, wako wengi sana, wanapata burudani ya kutosha.
Yes. Yes, wako wengi. Yeah. Wako wengi sana. Kwa hiyo sio mbaya ukaanza kujipanga kuanzia leo mpaka tarehe 22 utakuwa umepata chochote kitu kwa ajili ya kwenda kuiona timu ya Azam FC dhidi ya Biashara United wakimenyana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mimi ni Sports Lady Diana Soga kutoka SAUT Digital. Nilikuwa na Zaka za Kazi.